Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kutia neno kwenye video ambayo ilikuwa inamuonesha mwanadada Nandy akiwa na Tanasha Donna Oketch, na walikuwa pia kuna picha ambayo inaonyesha akiwa studio. Unaona bwana, kwa hiyo manake tujiandae kwa wimbo muda wowote saa yoyote, kwa sababu utakapoona wasanii wamekaa pamoja na producer basi jua kuna kitu kinatengenezwa. So Tanasha Nandy waliweza kuonekana na Stukizi siku ya jana, naweza kukuletea taarifa na manake tujiandae kwa kolabo muda wowote saa yoyote. Kulikuwa na kolabo yao, nadhani ile kolabo bwana hawajaitoa kwa sababu zao binafsi, lakini wameamua bwana kuingia studio. Wanavyoonekana ni kwamba wameingia kutupikia tena ngoma nyingine, sio mbaya. Cha msingi tu sisi tunataka mziki mzuri. Sasa Juma Lokole bwana amekuja hapa na kupost hiyo video, alafu nakuja na kuandika hapa ujumbe kwamba inaonekana kuna watu ambao wanamlazimisha Juma Lokole, wanamtaka Juma Lokole, ni kama wanamforce Juma Lokole awe upande wa Tanasha Donna Oketch katika kinyang'anyiro hicho cha mwanamke ambaye anatakiwa kuwa na Diamond Platnumz. So kuna watu ambao wanamlazimisha au kuna vitu ambavyo Juma Lokole anaona vinamforce yeye bwana aingie katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini Juma Lokole hataki. Anasema kwamba mimi sitaki jamani, mimi niko upande wa Zuchu, mimi niko upande wa Zuchu no matter what. Ambapo Juma Lokole amepost hiyo video alafu anakuja na kusema kwamba mnikome wa Mbeya, nipo na mdogo wangu Zuchu, mnikome. Akaja akasema hapo Nandy anamwambia jitahidi urudi kwa Diamond Platnumz maana Zuchu kakomaa sana. Huyu akaja akasema pia kwamba bado hujasema kwa sababu kwamba Tanasha ni mzuri nyie du. Huyu akaja akasema sana yani. Sema tu ukweli, lugha mgongano wakamtoa ndani. Kwamba sema tu ukweni, okay, kwamba sema tu ukweni lugha mgongano wakamtoa ndani. Kwa sababu kwamba Nandy hii miwani kumtofautisha na Jongoo ni swala gumu sana ise. Huyu mwingine pia akaja akasema Zuchu ni mdogo, Zuchu ni mdogo, ana miaka 31, ni mdogo ama ufupi tu ndo mdogo. Anasema kwamba Zuhura kuwa na Mondi inamuua kimziki. Angalia jana alivyoingia kaingia kama mwanamke asiyejulikana, wakati angelikuwa single pale jana, wakati anaingia usingesikia zu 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 Zuchu. Anasema kwamba angelikuwa single pale jana wakati anaingia ungesikia zu Zuchu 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 Zuchu. Na show wenyewe kwamba na show yenyewe kaharibu, yani kiufupi nyota yake kaichukua Diamond Platnumz. Mwaka jana Zuchu aliposhiriki African Day Concert, anasema kwamba alikuwa kashatoboa kimataifa. Watu walishaanza kumzungumzia mziki wake na alikuwa tayari yeye ndo yuko mkubwa pale WCB. Diamond Platnumz akaona aibe nyota yake. Hapo ndo nakumbuka maneno ya Mange Kimambi, star wa kike akideti na star wa kiume anayefaidika ni star wa kiume. Yakaja akasema kwamba oh, I'm glad someone sees it too. Yakaja akasema kwamba ila mimi ni shabiki wa Zuchu na nakubaliana na wewe 100%. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anatamani niende nikamchape aache ujinga, ila ndo hivyo siwezi. Mwaka jana hajapata show za nje kama miaka ya nyuma. Albamu ilijitahidi mwezi wa 7 hatuuoni. Kwamba albamu alijitahidi mwezi wa 7 hatuioni. Sijui anakwama wapi. Okay. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz tayari ni star na bado anaendelea kuwa star worldwide. Anasema kwamba hawezi kuiba nyota ya Zuchu. Anasema kwamba yeye anamsaidia tu huyo Zuchu ajulikane at least Afrika, kwa sababu she is on Wasafi.
Kwamba she is okay, anasema kwamba she is an Wasafi artist. Anasema kama akina Rayvanny, akina Harmonize walivyosaidiwa, Diamond Platnumz hata hahitaji kuiba nyota ya mtu ili aweze kushine kwa sababu tayari was born to shine. Anasema kwamba mbona ni ngumu kwa watu wengine jamani kuelewa kitu rahisi kama hiki. Anyway, akili ni nywele na kila mtu ana zake. Anasema kwamba hivyo hizo nyimbo za huyo Zuchu sijui Kwikwi atalia ndo wimbo wa kuperform kweli kwenye stage kama ile. Anasema everybody alikuwa shocked kuona kwamba what, hiki ni nini tena. Anasema kwamba oh, alivyovaa sasa jamani, ukijumlisha na nyimbo alizokuwa na perform lazima show ibume. Kwa sababu kwamba Tanasha ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba uchonganishi tu utakutia motoni Juma. Yakaja akasema labda Tanasha jamani hakika ni ndefu. Yakaja akasema pia kwamba tuacheni team Burna Boy wenye 40 plus size. Yakaja akasema kwamba una uhakika Zuchu ni mdogo kuliko wewe Juma Lokole, unaposema Zuchu mdogo wangu, kwa sababu kwamba Kiingereza bwana hadi uongee na vile ndo kwamba hadi uongee na vile ndo tunaelewana. Kwa sababu kwamba Tanasha ni mzuri. Yaani Tanasha Donna Oketch ameachiwa boma, anakaa tu vile anataka. Anasema kwamba usitoke mama, yule king'ang'anizi atafute dau au uletewe. Mwingine pia akaja akasema Tanasha mtulivu sana ise na ni mrembo haswa. Mwingine akaja akasema kwamba amwambie Billnass awe anamposti Dylan. Amwambie Billnass awe anamposti Dylan, sio vizuri bwana kuitenga damu yake. Jamani.